Njaa. Nipiga. Angenipiga ningefanya hivi tu. Namwambia namweka press, anaona kama anadanganya.
Akatoka tu nyaka
Mimi nilienda mpaka juu. Huko akaanza kunipiga. Huko juu kwa nyumba. Kuna kitu kingine imebaki. Simu nisaidie kibiriti. Sina pesa. Nitalipa na nini na sijaichora nirudi.
Gweno kuma jo par ga
Akaandikisha mimi ni mwendawazimu nataka kuua watoto. Amenipeleka tarehe 1 Julai kwa ofisi Kenya kwa nimelala na wanaume. Akaniita 6 hours.
Ma wuogi kendo. Ma kia ni ng'iewo pro.
Kapok omuko dhoodni oko.
Kama tena kama.
Wacha nikushike, mimi ni polisi. Hii ndio kazi yangu. Wewe toka, toka, kila mtu toka. Toka.
Na alinihamisha kwa nyumba 15 mimi, akanipeleka kwa nyumba cheap. AP line akanihamisha kwa AP line pale, nyoka ziko, zile dudu za butterfly ziko. Saizi amenipeleka namba choo imejaa mpaka juu. Juu ni chemichemi ya maji. Nachota maji kwa kisima, angalia mikono.
Sasa tunaona uko na hasira, nini unataka?
Pesa nipi, chakula mtoto. Mimi nataka tuachane naye, nataka nipatie divorce sababu already ananitishia maisha, ananiambia mimi ni maiti, mimi si class yake, mimi si bibi yake. Unaona? Ananiambia nanuka maiti. Tangu Novemba ananiita maiti. Hata nimeandikisha kwa OB pale kwamba ananitishia maisha, ananiambia tayari ukufe unikuzike nikusahau. Nimeenda kwa watu wao, wamekosana na mandugu zake, baadaye mandugu zake wakarudiana wakakuja akasema mimi ni mbaya. Nilitoroka mwezi wa 4, akarudi akanifuata Nairobi, akaenda kwa ofisi ya watoto akaandikisha mimi ni mwendawazimu, nataka kuua watoto. Mimi sina nyumba na niko na watoto. Anachukua mtoto wake mvulana mwenye amemaliza form 4, anamweka na msichana wangu mwenye amemaliza mwenye ako form 1 kwa room moja analala. Nikiambia mzee, mzee anasema juu mimi sijasoma, kazi yangu ni kufikiria sex. Anasema mimi si bibi yake na alikula pesa zangu. This man was a clerk before. And I used to work. I used to take loans, I used to give him the money. Saizi sina kazi ndio ananiita mimi si kitu.